Naitwa Paulina Aule, tulikuwa tuna work kwenye group kama kampuni. Mimi ni director na wenzangu tupo watano. Sisi wote tupo mchepuo wa PCB Jangwani Secondary, na tumekuja na kifaa ambacho tulifikiria kueliminate mbu kwenye jamii yetu, kwa sababu mbu amekuwa ni tatizo kubwa hasa sasa Dar es Salaam kwa ujumla na Jangwani penyewe. Hilo ndo wazo lilikujia hapo. Lakini kwa nini tuwaue mbu wote, tuwafukuze kabisa? Tukafikiria kitu kingine tofauti, tukagundua kwamba mbu pia wana umuhimu kwenye mazingira yetu na hatutakiwi kuwaua wote. Kwa hiyo hichi kifaa kitafukuza mbu, watatoa usumbufu, kitapunguza malaria na labda kitatoa kabisa malaria, lakini pia mbu watabaki pale kwa faida ya wanyama wengine na wadudu wengine ambao wanakula mbu kwa ajili ya kubalansi mazingira yetu. Hivyo tumefurahi sana kushinda kwa sababu ilikuwa ni kazi ngumu kama advance. Tuna muda mchache na vitu vingi na kombi yetu ni ngumu, lakini tulijitahidi kufanya kazi kwa bidii ili kufikia malengo, kwa sababu tunapenda kuisaidia jamii na tunadhani siku moja tusiwe tu wasomi wa madaftari, bali pia kuisaidia jamii na kuwa watu wenye faida sana baadaye. I'm proud of my team. Tuli work together. Hichi kifaa kwanza, hii ni circuit tu model. Kwa hiyo sio kwamba kifaa kitakuwa kikubwa hivi au kitakuwaje, lakini kitakuwa kinatumia umeme, kinachajiwa, kinaweza kitakuwa kikubwa, kidogo na vingine saizi ya kati. Unaweza ukatumia nyumbani kwenye mabaa au hata unatembea umevaa kama saa smartwatch ya mkononi unaichaji huku ukiwa umeiwasha, inafukuza mbu kabisa sehemu ambayo unatembea au ambapo upo hutaki usumbufu wowote. Inatumia frequencies basi ambayo ni sound. Kwa hapa mbu wenyewe wanatumia frequency kubwa sana ambayo binadamu sisi hatuwezi tukaisikia. Hivyo kikiwa kimewashwa, ile frequency itakuwa inasikiwa na mbu tu, watakuwa wanakimbia, ambapo wewe binadamu hutoisikia wala wadudu wala wanyama, tuseme wanyama wengine hawataisikia. Pia inaweza ikafukuza wadudu wengine pia ambao ni wana disturb kwenye mazingira, ambao ni aina pia kama ya mbu. Tuliconsider pia house flies, nzi wa nyumbani pia wanaweza wakawa eliminated na hichi. Kwa hiyo kitatumika sehemu nyingi sana, kwenye mabaa, nyumbani, ofisini, hata popote ambapo watu wana chill na friends. Kwa sababu tulikuwa ni teamwork, naomba nimkaribishe ambaye alikuwa ni kama accountant wetu atuelezee vizuri kabisa ilikuwaje plan nzima.
Aya, kwa plani ya biashara yetu ya hiki kifaa chetu, kwa kuanzia kwa mwezi labda tulipanga tupate at least milioni 52 ambayo ikizungushwa mpaka mwisho wa mwaka tuna expect kupata milioni 62,880,000, ambayo tukapiga mahesabu pia profit itakayokuja kwetu sisi ni 20%, tukiwa tumeconsider kuanzia matengenezo, usafiri, TRA, kila kitu tukiwa tumeconsider. Hiyo 52 yani ni production cost. Production cost itakayoanzia. Hii kifaa kitakuwa size tofauti, kutakuwa na large, medium na small. Large itakuwa shilingi 16,000, medium 8,000 na small 4,000. Kifaa kwamba it's durable, kwamba inakuwa charged, alafu pili inaweza ika last long for more than 2 to 3 years.
Na tukafikiria kama vitu vingine vya electronics vinavyokuwepo, kutakuwa kuna warranty. Ukinunua unapata warranty hata ya mwaka mzima, endapo kitakusumbua unakuja tunakubadilishia. Kwa hiyo una save money tofauti na kununua dawa nyingine kila siku 5,000 5,000 5,000 and so. Kimewashwa na pia unaweza kuregulate frequency kikaendelea kutia kelele zaidi.
Kucha sasa.
Geuza, tunaomba kitu kama pin hivi.
Unasikia? Hii frequency ndio ambayo itatudisturb sisi.
Umeona?
Kwa hiyo ukitoa hivi inakuwa inaleta disturbance. Ukipunguza unakuwa unasikia mbu peke yake, husikii.
Ah, ukipunguza sauti ya chini kabisa.
Hii yani sauti inayotoka hapa hatuisikii sisi, mbu anaisikia au it disturbing.
Yeah.
Akizidisha, zidisha. Unaona sisi tunasikia na sisi tunakuwa disturb. Kwa hapa frequency hii ni frequency regulator.